Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Kabla sijazungumza sana, hebu turudi kidogo hapa tupate ushuhuda kutoka kwa mwanadada aliyetumia habo zetu. Ametumia kidonge, lakini kutokana na maumivu ambayo anayapata wakati wa kutumia hiki kidonge, anatumia Miracle Chai. Hiki kidonge kina harufu ya miti miti, kwa hiyo kinapalia. Anatumia hii Miracle Chai yetu. Kwa hiyo tupate kwanza hicho, alafu ninakurudia. Niko na mama wale watoto ambao ni mapacha wenye shida ya kutetemeka.
Yaani Daflora, hicho unachokiona hapo ndicho ambacho kimetoka. Vipande vipande vingi, vinyamanyama vingi ambavyo vimetoka kwenye uke. Hichi ni kidonge cha tano, lakini bado vipande vingi vinaendelea kutoka. Ninashukuru sana, kidonge naona kimenisaidia. Nitakapomaliza kidonge cha sita nataka nione kama uchafu wote utakuwa umepungua au kama bado nitaendelea, lakini nashukuru sasa hivi maumivu yamepungua, yameisha kabisa yale niliyokuwa nasikia. Alafu nasikia tumbo limekuwa jepesi na vitu vingi vimetoka. Kwa hiyo nasubiri nimalizie kidonge cha sita ili niende nikacheki tena, maana nilivyofanya kwenye nani kile kidonge changu cha tatu nikaenda kupima uvimbe ulikuwa umepungua nusu. Lakini sasa hichi kidonge cha tano nasubiri kidonge kikifika cha sita ili nirudi tena nikafanye check up nione. Naona watu wengi wanatuma comments zao kwenye Instagram, lakini mimi nawatolea ushuhuda.
Huyo ni mmoja kati ya watu ambao wametumia bidhaa zetu na imemsaidia kwa kiwango kikubwa, na ametuma mavitu makubwa makubwa ambayo yametoka kwenye sehemu zake za haja ndogo, na kama ambavyo naona hapo ni mavitu ambayo watu wanatuma. Na wewe uliotumia kidonge hiki, sio vibaya ukatutumia picha ya kile ambacho unakiona ili tuweze kushare pia na madaktari wetu, kwa sababu kuna wengine wanatoa vitu ambavyo vimekaa kama nyama. Kwa hiyo mtu kama huyu anatakiwa aende pia apime saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia daktari akushauri ni nini cha kufanya. Kwa hiyo ukiona umetoa uchafu ambao huuelewi, ni vizuri ukaenda kumuona daktari, kwa sababu wengine wanakuwa tayari wameanza kunyemelewa na saratani ya kizazi. Lakini mwanamke unayenitizama, nakuomba sana, hebu nenda kapime afya yako. Nenda kituo cha afya, hospitali ya serikali, wanapima saratani ya shingo ya kizazi bure kabisa, ili ujue uko salama, huna matatizo. Lakini kama una fibroids na umeshapima ukaambiwa una fibroids, chukua hiki kitu kidumbukize kule kwa bibi, alafu kaa nacho siku 3. Yawezekana kabla ya siku 3 yakaanza kutoka yale mafibroids. Kwa hiyo yakianza kutoka, unakitoa pia hiki na unakitupa, unaweka kingine immediately. Lakini zaidi na kushauri, nunua Miracle Chai ili uweze kupunguza maumivu ambayo utakutana nayo. Hii inapunguza maumivu makali. Kwa hiyo tuko pamoja, tupigieni simu. Nimeweka mpaka namba zangu za simu personal ambazo ni 0654777778. Ukipiga hiyo namba unakutana na mimi direct. Lakini pia kuna namba zetu zile za ofisi ambazo mnaziona, unaweza ukapiga namba zetu za ofisi, kwa sababu ukweli simu yangu imekuwa busy sana tangu tumeanza kuongelea hii product. Kwa hiyo tuko pamoja, endelea kuwasiliana na sisi. Mami, karibu.
Asante.
Habari ya kwako?
Habari nzuri.
Wale watoto wangu wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri.
Hawajafanya fujo ya kukupiga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa
Ila ile juzi ulivyotoka wote walishikwa ghafla na tumbo, wakawa ndio wanajialishia ovyo ovyo, yani mle inapita yenyewe, yani ikawa ni wakukana wa nani, ndio nikaenda hospitali
Yaani wana haja kubwa inapita yenyewe. Yaani ile siku nilivyokuja, nilivyoondoka kesho yake, ndio walikula nini?
kesho yake sasa. Ndio kawaida tu ule wali, hela ulioniachia nikawanunulia wali na maharage basi. Walivyokula sasa, kesho yake, yani usiku wake, Kurwa ndio akaanza tumbo likamuuma, akawa naenda mara kwa mara, ukifanya hivi, yani siku hiyo sikutoka ndani. Kesho yake tena ndio nikawa nimewapeleka hospitali Butimba pale, wakapima vipimo wakakuta viko sawa, ndio wakawa wamenipa Flagyl.
Sasa nini? Ngoja nikwambie kitu Mama Kurwa. Nimeongea na dada mmoja jana. Kiukweli kuna kitu nilijifunza kupitia kile ambacho alikuwa anakisimulia.
Na kuna wagonjwa wengi wanapitia machangamoto makubwa makubwa sana. Huyo dada amefanyiwa operation yeye mara 6. Lakini nina dada mwingine na yeye yuko hospitali amefanyiwa operation mara 19. Na hizi nguvu za giza zipo, ushirikina huwa upo. Umeelewa? Na ushirikina mara nyingi kuna watu hawaamini. Lakini kupitia vitu ambavyo nimekutana navyo, ushirikina cha kufanya. Yule niliyeongea naye aliyefanyiwa operation mara 6, kama asingekuwa na imani akamrudia Mungu wake akajinyenyekeza, yani akalala magotini pa Mungu, angeendelea kufanyiwa operation. Kwa hiyo alisimama na imani yake akasema na operation hii iwe ya mwisho. Alitolea kinyesi mdomoni zaidi ya miezi 2. Alikuwa hali chochote zaidi ya miezi 2, chochote miezi 2 alikuwa anaishi kwa drip. Alikuwa akiweka kitu mdomoni, tumbo linavimba kama linataka kupasuka. Lakini kilichokuja kumponya ni imani yake na kusali. Kwa hiyo mimi nakushauri, tumeomba mchango, hatujapata mchango. Kiukweli nimeshangaa. Tatizo ambalo ni la watoto wako na jinsi ambavyo watu waliguswa, nilikuwa najua tungepata hata zaidi ya 600,000 milioni. Lakini huwezi kuamini nimepata 100,000 na shilingi 25,000. Hii ni 150,000. Nimeongeza na sadaka yangu mimi. Kwa hiyo, hebu jaribu kufanya maombi. Twende hospitali, lakini at the same time tufanye maombi. Lia na Mungu mama Kulwa. Umenielewa mami? Kwa hiyo mimi nakupa hii 150,000. Tayari una simu. Kwa hiyo leo nataka utaje namba zako za simu ili mtu mwenye chochote kingine akutumie.
Ndio, nashukuru sana.
Umeonaje ushuhuda wa huyo dada?
Nimeusikia na unanigusa kwa sababu hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza nilivyoenda Sekou Toure waliwatoa vipimo karibia 5 vya damu, lakini vilivyokuja majibu wakaniambia watoto hawana ugonjwa wowote ule, labda tupime kipimo kikubwa cha kisukari. Na Bugando pia nilivyoenda na wao waliniambia hivyo hivyo, hamna ugonjwa wanaouona, labda mpaka kipimo kikubwa. Sasa sielewi ni nini sasa. Na mtoto kabisa anaumwa kiasi hicho, unampeleka unaambiwa hivi.
Nakumbuka kuna kipindi nilienda kumuona mgonjwa mmoja mkoa wa Mara. Nilipotoka kumuona yule mgonjwa, nilikuwa niko hotelini. Nililala ndani nikakuta niko nje. Sawa? Nilikuwa yani nadhani walikuwa wananionya. Kesho yake sikujua kama ni kile ndio kimesababisha. Kwa hiyo nikaomba kuhamishwa chumba na nini, nikaenda nikanunua Biblia, nikanunua rosari, sababu natembea na Biblia yangu kwenye simu. Kwa hiyo nikaona hii haitoshi. Nikaenda nikanunua Biblia kabisa ili nilale niwekee kichwa. Lakini nikanunua na rosari, yani hivyo, yani ile hofu. Kwa hiyo nikahamishwa chumba hotelini. Nilipolala, nimelala kitandani nikaamka niko chini. Umenielewa? Lakini ile siku niliyolala nikakuta niko nje, nilirudi bado kwa yule mgonjwa. Nikampelekea chakula, nikampelekea mashuka, nikampelekea hela, nikamwambia nitakuja kukuchukua nikupeleke Mwanza hospitali kubwa. Kwa hiyo nilivyolala tena chini bado sielewi. Si unaelewa? Kwa hiyo nikampigia simu mchungaji wangu akanifanyia maombi. Baada ya maombi sasa ndo nikawa kama nimefunguliwa kwamba huyu mgonjwa nilienda kumuona inabidi asali sana. Sasa imani hana, waganga walishamtawala, kwa hiyo imani hana tena. Kwa hiyo nilichofanya, niliogopa hata kumbeba kwenye gari kwa sababu nilikuwa nimeshamwahidi kumleta hospitali. Alipanda basi akaja Mwanza, lakini nilipata misukosuko mikubwa kweli kweli. Kwa hiyo niliendelea kuomba, kikawa kimeondoka. Kwa hiyo wewe omba sana. Umeniambia nilitoka wakaarisha bila sababu. Yawezekana ni nguvu za giza, na zile nguvu za giza hazikubali ambaye ameshamfanyia kitu aende akapate msaada. Kwa hiyo yawezekana lile lipepo liliona, huyu anakuja hapa kusaidia hawa, ngoja sasa tuwanyooshe.
Na hiyo sio mara ya kwanza, hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza walinishauri nitafute TV niwe naangalia Mwamposa. Sasa ile usiku nimenyanyuka, Si wakaanza kuomba, nikanyanyuka, akasema tunyanyue maji, mafuta ya kawaida tu tunyanyue.
Ayaombee.
Nikamaliza hapo hapo, akasema mwaga, nikawapa wakanywa hapo hapo. Kilichokuja kutoka asubuhi bwana. Doi, yani alikuwa anatoa kinyesi kigumu. Sio kusema eti ameshikwa tumbo labda anaharisha. Kinyesi kigumu kilikuwa kinatoka hivyo hivyo kigumu. Anasimama wapi kinatoka. Kaona ambacho yani mtu huwezi ukakitoa hivi hivi.
Kigumu sana.
Nikawa yani nimekoswa picha.
Ulijaribu kuendelea kufuatilia hayo maombi?
Mpaka sasa hivi nafuatilia.
Jaribu kufuatilia, tafuta, nitakuunganisha na yule dada ambaye alifanyia operation mara 6, akuunganishe na pia na mtu aliyemfanyia maombi. Alisema ni mtu wa Msabato tu alifanyia maombi. Mimi nasali, nimezaliwa KKKT, nasali AIC kwa sasa baada ya kuolewa, lakini nafanya maombi na mtu yoyote yoyote, mimi ananiombea. Sawa? Ili mradi tu imani yako. Imani yako ikipokea, basi na Mungu anafanya kitu. Basi mtazamaji, naomba niwatajie namba zake ili mwenye chochote amtumie. Jaribu kuangalia clip za hawa watoto jinsi ambavyo wanapata shida. Tulivyoenda kuwaona na kwambia walipatwa na shida ya kuharisha ghafla bila sababu mpaka kupelekwa tena hospitali. Kwa hiyo tutaegemea kwenye maombi, lakini pia tutaendelea kufanya matibabu. Naomba mtumie chochote kitu aweze kuwalea watoto wake. Wiki ijayo nitajitahidi nikununulie unga, maharage na mchele.
Nashukuru sana.
Sawa? Kwa hiyo nitakupigia kwa sababu sasa una simu, nitachukua namba yako, nitakupigia, utakuja kuchukua.
Nashukuru sana.
Hii hapa ni hela, naomba uende sijui utafanya nini. Hii hapa.
Nashukuru sana.
Haya, kwa hiyo nenda uendelee kuwalea watoto, wakiugua wapeleke hospitali.
Asante sana. Nashukuru sana kwa hichi mlichonichangia. Nashukuru sana, naomba msiniache, mzidi kunilea, mzidi kulea watoto wangu. Nasema asante sana, namshukuru Dr. Flora, namshukuru sana kwa msaada alionipatia. Nasema asante. Naomba watakaopenda kunisaidia tena muendelee kunisaidia. Namba yangu ndio hiyo 0745 40 58 99. Asanteni sana basi.
Namba yake ni 0745 40 58 98. Jina
98 na 9.
99, sorry. Narudia tena sehemu nani utakata. Namba yake ya simu ni 0745 40 58 99. Jina linakuja nani?
Margaret Kiza Katabazi.
Margaret Kiza Katabazi. Basi naomba mwenye chochote amtumie ili aweze kuendelea kuwalea watoto, anunue angalau chakula. Lakini pia kuna mdau tulimpata hapa Mwanza akasema anajiandaa atakwenda kuwaona na kuwapelekea chochote ikiwa ni nguo na chakula. Tunaendelea kuwaomba sana tumshike huyu mama mkono. Asanteni, sina la ziada. Mwenye changamoto ile niliyosema ya afya, PID, fibroids, UTI sugu, fungus, unawashwa, unatoka harufu ambayo huielewi, hujielewi elewi, yani kwenye maumbile yako ya kimama, tupigie simu. Tupigie simu. Watu wamepona, watu wanatoka vitu vya ajabu. Mtu anatembea kidhani yeye ni mzima kabisa, anapoenda kuweka kile kidonge anatoka vitu vichafu vya ajabu. Lakini zaidi kizuri ni kwamba kama umepata UTI hizo sugu, una PID, una fibroids, zinasababisha pia maumbile yako yanakuwa makubwa. Kuna watu maumbile yao yanakuwa yanatanuka. Kwa hiyo ukitumia ile dawa inakurudishia maumbile yako vizuri, lakini unapata ule ute ambao unatakiwa. Watu ambao hawana ute, ile dawa inaenda kukusaidia wewe kupata ule ute ambao unatakiwa, na baba anafurahia zaidi. Shukrani nyingi, asante sana wote ambao mnatumia products zetu za Miracle Chai, Miracle Uji.
Ngozi zenu, watu wamepona ngozi, chunusi kupitia products zetu. Kwa kweli najisifia kwa sababu wengi wanaopiga simu wanaleta matokeo mazuri baada ya kutumia products za Nifo product ambazo zinapatikana Mwanza. Wewe unataka kuwa wakala wetu nchi yoyote, mkoa wowote, tupigie simu ili uweze kuwa wakala upate hela ya kula. Zina faida nzuri. Hii Miracle Chai ukiwa wakala ukiuza ili kwa pamoja una faida ya shilingi 5,000. Ni nani, kitu gani unaweza kufanya kikakupa faida kubwa kama hiyo? Basi amka sasa uwe wakala.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.